Community to have numbers and also have wealth at the same time, because watakuhangaisha. So if you are president na community ni kubwa, ni jukumu lako uhakikishe hawana mali. Wewe Riggy G, unasikia? Mimi unajua I'm shocked. Nikashindwa, amesahau sisi ni Wakikuyu ama ananiambia makusudi. I am still debating. Mimi sikulala. Tukapewa kila mtu nyumba. I did not sleep the whole night. Nilikuwa nauliza asubuhi itafika saa ngapi niende. Hao vijana yangu wote wawili wanapiga makofi. Eh, ndio, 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 kabisa kabisa rais. Either they did not understand what he was telling me, and that is what now has happened. He will not allow the mountain people to have wealth. He'll destroy them. Because there are many and there is nothing he can do. They will make sure hawana nguvu ya mali. Na akaanza immediately. Watu wetu walikuwa KRA akafukuza. Wale walikuwa Mombasa Port akafukuza. Polisi angesaidia mtu anywhere, ma OCS, ma OCPD akafukuza. Kwa jeshi mtu iko pahali ya maana akafukuza. Hao ma ministers yangu wote akawekea ma PS wa Kalenjin. Hawana nguvu, they are all flower girls. Hakuna kitu wanaweza saidia mtu yeyote. Akarudi akasema ile pending bills, mtu ya mlima asilipwe anything up to from 50 million going onwards, lazima apeane ruhusa. Sasa watu wetu wakaanza kukataa kulipwa, wakiniuliza, nikiuliza uliza, nikaambiwa mkubwa alisema we get clearance from him. Watu wetu mali yao ikaanza kuuzwa, watu wetu wakafilisika, wengine wakaanza kunywa dawa ya depression, wengine wakacommit suicide, wengine mabibi wakatoroka. Najua hii mabibi wetu saa ingine shida ikiwa mingi wanaenda. Na mimi nashukuru Mungu hii yangu haiwezi enda na hiyo ni shida yake. Ile shida nimepata mimi, hii ya kupigwa mpaka ya mwili. Kama wengine nilikuwa nimeoa nyinyi mngekuwa mmeniwacha. Lakini huyu yangu Reverend anakaa na mimi. Hata nikipigwa na ya mwili anakuja ananishosha na maji moto. At least I'm lucky. Many wives ran away. Jamii yetu imehangaishwa. Nobody has money. Amerudi hapo, ameenda amebomoa manyumba ya Wakikuyu Kariobangi South. Ameenda Ruai amehangaisha hao. Gikomba ametumana, moto imeakishwa. Ameenda Nyamakima ameharibu biashara ya importation. Ndio amalize jamii yetu. Ile aliniambia sitakubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na mali. Sasa hii kijana Ichung'wah is a fool. Ndio nampigia makofi. KRA ameweka Mkikuyu hapa anaitwa Nderitu Muriithi. Amemwambia finya hii watu ya mlima. Watu wetu wamehangaishwa na KRA, they cannot breathe. Economically, Ruto has destroyed the mountain. Our people have nothing. Hakuna biashara inaendelea. Ndio mimi sasa nikaamua hii mtu tukaanza kukosana kutoka hapo. Because nilimsoma na mimi nashukuru Mungu. I want to thank God ya kwamba Ruto alitoa rangi yake mapema. Alitoa makucha mapema. Kama angevumilia atudanganye vile alitudanganya na Biblia. Avumilie hii miaka 5 tufikirie ni mtu mzuri. Tumrudishe na hataki kura. Ingekuwaje? Eh? I want to thank God today for the mountain people. God, we thank you that this man showed us his true colors in good time when we have an opportunity to rectify and to make sure he does not destroy this community. Last week, hii mgomo ilikuweko ya Gen Z 25th. Na mimi nataka nishukuru watu wetu for listening to me. I am so happy. I am a very proud leader that I lead a good people who are obedient and who listen to their leader. Watu walinitafuta, watu ya polisi, watu wa nyumba yetu, wakaniambia ile vita imepangwa na Ruto na Murkomen ni ya kuua watoto hapa mlimani na Nairobi, ni ya kuvamia mali yetu yote na kuvunja vunja supermarket, maduka, petrol station, mpaka Githunguri Dairy ilikuwa ivamiwe. They wanted to bring down our means of production as a people.
Ndio Wakikuyu, wa Meru, wa Embu washtuke, wanitafute, waniambie, "Riggy G, mtoto wetu, a good soldier lives to fight another day. This man is too ferocious for us. He will destroy our community. Please hold your horses. Wacha tu hii mtu arudi miaka 5 kuliko atumalize, tutakuwa na nafasi ya kurekebisha mbele." That was the plan. Na ndio naona hiyo waziri akinitukana because I foiled the plan. Niliharibu ile mpango walikuwa wamepanga. Ndio huyu ananitukana kusema hati ataniweka kwa cell. Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake? Sasa mimi nauliza, mimi nimelala kwa cell mara ngapi? Unajua hii watoto ya Ruto bado lala kwa cell hata siku moja. Wanafikiria tukutisha kiongozi kama mimi na cell ni kitu ya maana. Sasa mimi nauliza, cell ya Kenya siku hizi si ni kama hoteli? Si ni ya mawe? Si iko stima? Si iko choo? Si iko ulinzi? Pahali mimi nilizaliwa hapa, pahali naitwa Herega, nyumba ya nyasi. Tulikuwa tunalala hapo na kondoo. Hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, chakula ya kukula hakuna. Sasa mtu alitoka kwa hiyo nyumba, ukimweka kwa cell ni hoteli, si hoteli? So what is the problem? What is the problem? Hiyo ni mambo kidogo sana. Na wewe kijana ya Ruto ujue, mimi niliwekwa cell siku 4 nikitetea Ruto, yule amekupatia kazi. Na mimi sikumwacha, nilikaa ngumu. You should know who I am. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Nilifungwa 4 days hapo Gigiri police station kwa sababu ya kutetea William Ruto. Na sikumwacha, so you should know. Hata ukinifunga, hata ukiniweka cell, hata ukinifanya nini, msimamo wangu huwezi badilika. Kwanza ujue wakati hiyo nilikuwa natetea Ruto na si mtoto wetu. Saa hii mimi natetea watoto yangu. Ndio niko mkali zaidi. Yeah. If nilikuwa nawekwa cell nikitetea Ruto mtu ya huko mbali, saa hii mimi natetea my own people, my blood, my people. You think you can move me because of that? Hata ukiweka mimi cell, hii watu milioni 8 utafanya nini na hawa? Si ndio hata watapiga kura na fujo? Mimi hata ukinifungia si ni kura moja peke yake. So wewe wacha. Na unajua ni hasira ya vile walikuwa wamepanga, nikasambaratisha. Na mimi nataka nishukuru wa Kenya. When Rigathi Gachagua called on the people of Kenya not to go to the road and stay at home, they obeyed me. I want to say thank you, thank you, thank you, thank you. Lazima kwa hii vita ya hii Ruto tujipange vizuri. Sisi hatuwezi pigana na yeye kwa barabara. Sisi tutapigana na yeye kwa kura. Si ndio? Si tuko na kura? Vita yetu na William Ruto, we will sort it out on the ballot. Sasa amepanga violence hapa. And I want to tell William Ruto to take time when you have some bit of time. Kienda pale Kilgoris, you read the history of this community wakati ya mzungu. This is a community that does not buy fear. This is a community that cannot be intimidated. Usome historia ya mzungu vile alihangaisha hii watu ya hii jamii. Na alikuwa na nguvu mingi kuliko wewe. Mzungu mweupe, kwanza wewe ni mweusi kama sisi. Mzungu alienda hakuenda? You cannot intimidate this community through violence. Amechukua hii kijana ya kwenu hii anaitwa Moses Kuria. Moses Kuria alikuwa advisor ya William Ruto kwa mambo ati ya uchumi. Alipoamua kutuhangaisha, akamwambia ati resign, lakini hakuresign. Akabadilishwa kazi, lakini analipwa cash, halipwi kwa payroll. Amefunguliwa ofisi hapo Karen, karibu na kwa Soprano hapo. Moses Kuria, his new job, he is the presidential advisor on how to persecute the mountain people. Hiyo mchoro yote ya hiyo fujo yote, Kuria ndiye alichora akapatia Kasongo. Akamwambia hii watu hawapendi mali yao kuharibiwa. Na ndio walikuwa na shida na Raila for a long time. Hawapendi mambo yao kuvunja vunjwa. Hawataki violence. Tukiwalima kabisa, tuharibu mali yao na tuwapige kabisa, most likely watainua mkono.
That is Moses Kuria advising William Ruto. Moses Kuria is a great existential threat to the mountain people. Akiwa na huyu Ichung'wah na Mwangi Kiunjuri. Those three ndio wana advise Ruto on violence. Pale tunaenda Ol Kalou, Ruto amemwaga zaidi ya 1 billion taslimu. Hakuna change. Ukitaka chai ya 100 unatoa 1,000, mwenye hoteli akwambia wewe enda. Hakuna che. Ukitaka pombe lazima ukunywe pombe for 1000. Kama unataka tu mbili ya usingizi, ukunywe mbili uache change. Leo asubuhi wamama wamenipigia simu. Wameniambia saa 12:30 ati Sabina Chege aliamkia hao saa 12 wakiwa na Faith Gitau akawapatia kila mtu 2,000 2,000. So wameniambia Gitungati, sisi tuko watu tumepatiwa kila mtu 2,000 2,000, tuko wamama karibu 8, 16,000. Tunatafuta hii kijana anaitwa Ngotho hii yako, tumgawie hii pesa nusu asukume kampeni.